Na the same same way alikam this time round. Yo, Bien, where are you guys? Ah, we, so si ati tunajua, tunaambia, you know we must sing together. Tunamshow, we bro. Bien Nicola anamweka kwa line. Anauliza, we, lazima tu sing together. Tunamshow tuja practice, anasema mimi nime practice. Nyinyi mtanifollow tu kwa stage.
I really wanted to perform. It's a platform to me. But you know what? Just because I didn't do sound check. Yani sikufanya sound check. So siwezi kuperform. Sio zile show za kuitana, "Oya panda bwana."
Mkiangalia hiyo video vizuri sana itawakonfirmia kitu moja. Mimi hakuna kitu na kujanga nasema mbele ya kamera uongo ama ya kiki. Niliwaambia Harmonize alikatazwa kuperform. After Harmonize akasikia nimesema, because mimi nilipata information, Harmonize akakuja akaanza kujitetea kusema hakufanya sound check. Na ndio huyo Savara, mnasikia vile Burna Boy alifika. Savara, Burna Boy alipiga nani Bien. Unaona Savara anasemaje? Ukisikia hiyo interview Savara anasema, na vile mmesikia hapo Savara akisema Bien ni watu Sauti Sol wanajua lazima wafanye rehearsal. Sauti Sol ni wasanii tunaheshimu. Wakamwambia Burna Boy, hatuwezi fanya show, hatujafanya sound check, hatuja practice. Burna Boy akawaambiaje? No, mimi nime practice, nyinyi mtanifuata. Unani get? Yaani Burna Boy anajua ni musician, hata Burna Boy enzi yapi? Like kusema tu kweli kitalent bila kudanganya, Sauti Sol wako na talent wakishikana kushinda Burna Boy. Sauti Sol mi husema wangebaki tu hivyo kama si Chichiman. Ai, Sauti Sol wangepeleka mziki yetu mbali. Lakini mmeona, mmesikia. Unajua nisitaki kuongea mseme oh, Sabato anaongeanga mambo ya kifedule. Mmesikia Savara anasemaje? Burna Boy aliwapigia simu akasema lazima we must sing together. No, Burna Boy, hatuja practice Burna Boy. No, I have practiced. You will follow me Ogao. We must. Unaona? Harmonize ukiangalia Kainama ni ya 1965. Harmonize ni wewe ni msanii tunakupenda, tunakujali. Unaona, Harmonize wewe ni mtu tunajua unaheshimu wasanii wa Kenya. Harmonize wewe ni mtu tunajua unapenda Kenya. Hata kama juzi umekuwa hapa ukaomba bangi, ukaomba gari, ukaomba pali pa kulala, tunapenda mziki yako. Harmonize, kitu ingine unafaa kujua wewe ni msanii uko talented. Na Harmonize, unajua Harmonize wewe ndo msanii wa kwanza ulimkwepa Diamond na ukatoboa. Yaani wewe ni mtu Rich Mavoko alishindwa. Rich Mavoko alitoka Diamond after hapo akachapa. Lakini Harmonize wewe ni mtu ulitoka Diamond na ukakuwa na plan, ukakuwa na management, ukasimama. Ulikuwa umeenda vizuri, yani ukiangalia zile ngoma zote Harmonize alitoa after kutoka Wasafi zilikuwa mahit. Yani Harmonize alipiga shughuli vizuri na alimove. Unajua kuna watu wale wanatokanga record label kama nani Rich Mavoko, step mzuri nini, example mzuri sana, anapiga step 20 nyuma. Harmonize alitoka Wasafi akapiga step 50 mbele. Lakini Harmonize itakuwa jambo la kusikitisha because mimi niko sure hata hiyo ndo kitu Magufuli alikuwa anapendea Harmonize. Vijana wengi wanakuangalia na wanakuchukua kama inspiration. We ni mtu umetoka mbali, we ni mtu umepambana. Vijana wengi wakikuangalia, yani wanafurahi. Na get vijana wengi wakikuangalia wanafurahi, wanaona ile bidii umepiga pale umetoka. Wewe nani Master J alikwambia una talent, ukaenda ukaweka bidii, unaona ukatoka Wasafi ukanyanyaswa huko, ukatoka ukaweka bidii, lakini inakuwa aje hizi vitu zote Harmonize umepigania? Ni jambo la kusikitisha, hizi vitu zote Harmonize umepigania unataka kuzikojolea. Na ukiulizwa Harmonize, mbona mziki wako sasa hivi haiendi vizuri? Shida yako Harmonize ni hii kitu hata sisi wasanii wa Kenya wanasumbuka nayo. Hata nisiseme wasanii wa Kenya, wasanii wengi wanasumbuka nayo ni management. Na Harmonize, wacha nikuambie kitu, hauko immune, hauko immune. Hii kitu unaona wasanii wale hawatakangi kukua better, hawatakangi, wanaona management. Sasa wewe ndo unataka kujimanage because hiyo pesa unakuwa na nini, ni tamaa Harmonize uko nayo. Because the reason why Harmonize hana management ni because ya utu tu pesa kidogo percentage anafaa kugawa.
Harmonize mkumbuke sana Mr Nice. Mr Nice ni msanii aliisha. Muangalie Jay Melody. Jay Melody sahi hayuko. Harmonize unaweza isha. Weka management, rudi kazi, rudi studio, maana unajua kitu cha kufanya. Shida yako ni kila saa sigara kubwa na pombe. Na nilikuambia mimi nilikuwa na information, history yote mimi nilijua. Na ni mkiangalia ile video nilisema, niliwaambia chances are nani lazima wapande hiyo stage, Sauti Sol. Harmonize nilikuwa nimeona chances, lakini baadaye nikakuja nikasikia watu hawezi work na wewe. Hata ukiangalia vitu zingine unawekanga kwa stories, yani aujiran kama musician. Unaget? Alafu ile mziki yako ilikuwa tu kubwa East Africa, na hiyo time imeisha. Burna Boy hata sasa ukisikia Savara akiongea Burna Boy amekuwa international sana. Sasa ile Burna Boy hakuwa ameenda sana. Unaona? Sasa ile bule Burna Boy wa sasa ile na Burna Boy wa saizi ni watu wawili tofauti. Unaona? Ile ngoma imeisha utamu, haipigwi tena. Unaona? Zile ni ngoma za kitambo. So na mimi ndio kitu muhimu sema, mtu yote anavuta bangi na we ni msanii, kuwa na management hatari. Ndio hata saa ile umekaa hivi umelay back uko ma weed, uko ma vitu zako, management inasukuma mziki yako. Si ati umekaa hivi wewe ndo unavuta weed. Sasa utakuja ukivuta maweed umeiva, utatuletea idea za bangi, na hiyo haiwezekani kimziki. Unaona, utaanza kumove kifedule. Lakini nikaangalia nikakaa hivi, ni nani alikuwa anaambia Harmonize ukweli? Hata afadhali ile wakati ulikuwanga na H Baba. Unajua wakati ulikuwa na H Baba nilikuwa naona unasonga. Mwijaku, unajua Mwijaku, nikiwaambia tu kweli, Mwijaku understand music. Because Mwijaku angekuwa na understand music, hizi ni vitu angeambia Harmonize. Mwijaku ni radio presenter. Na mnafaa kujua kwa radio kuna kuanga na producer wa show. So hata zile ngoma zinachezwa ni producer huchagua. Mwijaku hajui mziki because sasa ukiuliza Mwijaku hata advice Harmonize kitu yote ata dance tu hivi. Ni same na Diamond kuweka Baba Levo karibu. Baba Levo hajui mziki. Diamond amempatia Baba Levo collab kaa 10 zote zinagonga nje. Na Diamond ni mtu akikupatia collab na ni ya channel yako unafaa ku make sure imepiga. Mbona zote za Baba Levo zimegonga nje? Watanzania wacheni kuembrace wapambe. Hiyo ndo kishida ya wasanii wa Tanzania. Mna embrace wapambe sana. Mpambe atakwambia hata kama kiatu umevaa kiatu cheupe atakwambia hichi ni cheusi ndo ufurahi. Na hiyo ndo kitu Harmonize, ujiweke mbali na Mwijaku. Mwijaku understand music. Mwijaku understand mixing and mastering. Mwijaku hata hawezi tengeneza track. Unajua sawa, anaweza kukupatia mawaidha ya kiki, lakini ikifika kimziki mweke kando. Because hakuna kitu anakuambianga kama Harmonize. Hii ni aibu, mimi na repeat aibu. Mimi nimeangalia msanii. So Harmonize yani inamaanisha wewe ni msanii sasa hivi imefika mali Harmonize hana savings. Harmonize hana to change because Harmonize wewe ni msanii. Ni kweli ulifanya vizuri kukuja kuona Burna Boy. Harmonize ulifanya vizuri kuja Kenya, yani unajua hiyo undugu unaweka, ulifanya vizuri, lakini ulikuja tu kama upcoming fulani. Harmonize amekuja tu hivyo hadi bouncer ameomba, hajalipia. Na ujue Harmonize, hiyo ndo kitu imeshikilia wasanii wa TZ sana, management. Mtu mwingine ule wa kifedule ule unamwangalia hivi, tunaweza sema ni babako Harmonize, ni Mondi. Na Mondi tumemshikilia ni management team. Hata kama mziki yake sasa hivi haisongi hivyo, but kitu imeshikilia Mondi ni management, ako na team. Harmonize ulionekana na manager mara ya mwisho lini? Kumbuka ukiwa Wasafi mziki yako ilikuwa inasonga vizuri hadi Burna Boy ndo afanya nawe collab. Ukafanya na Sarkodie, yani ulikuwa unapiga, ukatoka Wasafi ulijua bila management, bila team siwezi. Harmonize vile alitoka Wasafi, Harmonize alikuwa na hivi hadi mabouncer wa Harmonize walikuwa wanachangia kwa ideas. Unajua? Walikuambia bro fanya hivi, brother fanya hivi. But hii ni kitu wacha niseme, Miche najua itauma wengi. Mnaona hata hapo pale Mario amejiingiza kwa nani, huo mtoto wa Kajala, itamramba. Hapo Mario mpatieni tu time, itamramba. Na mimi nashangaa Harmonize sahi Na ile kuimba ulikuwa umeimba, ile ulikuwa umepush Harmonize umefanya na Bobby Shmurda, ule msee wa majuu. Yaani Harmonize kwanza, nani anapata collab ya Bobby? Sijui nani alitengeneza hiyo track. Hiyo track, hiyo ngoma ni ya ufala. Hiyo track Harmonize amefanya Harmonize, Bien na Bobby, ni ya ufala. Harmonize akapata chance ya kuwork na Spice. Huyo dem anaitwa ngana ule Mjamaika, ule alikuwa wa Vybz Kartel, akafanya track ya ufala. Yeah, but unajua hizi vitu zote ni because Harmonize anavuta weed sana. Najua mtasema Wiz Khalifa, oh Wiz Khalifa sawa, ameingilia biashara lakini havuti weed. Lakini mjue Wiz Khalifa sawa, ako na biashara ako sawa, lakini kimziki ameisha, huwezi concentrate na vitu mbili. Eh? Alafu unajua Harmonize Tanzania hiyo kitu sigara kubwa ni illegal. Sasa mimi nashangaa. Unajua ungekuwa mahali kama USA, nione una invest, Harmonize ana invest time yake yote kwa sigara kubwa, hiyo tungemuelewa because tunaona kama Wiz Khalifa saa hii ako na hizo, anafanya tu hizo vitu za kuuza matire, which ina make sense because huko unaweza fanya hizo vitu. Harmonize una concentrate na kitu, nchi yenyewe ile unaishi haikubali. But mi nakwambia mtu kama Harmonize, hata unasikia Biblia inasema teachers will be judged harshly. Na mi niko sure pia Quran iko na kitu kama hiyo. Yaani ule mtu anapoteza watu, adhabu yake ni kubwa sana. Harmonize hivi vile mi naangalia, vijana wengi wanakuangalia, alafu ukuje tu Mungu amekupatia platform hiyo kupambana yote hata kando ya vijana. Harmonize, upambane hivyo vyote, ustruggle, ukuwe machinga. Machinga ni mahoka, ukuwe machinga sawa, umalize kuwa machinga, ujaribu kwenda Bongo Star Search ukakataliwe, uende kwa Diamond, Diamond akunyanyase, alafu utoke tu, yani Harmonize ukuwe mtu wa kifedule. Tuambiane ni kweli, hiyo ni kitu inapendeza kweli? Yani mtu ustruggle hivyo vyote just to be, alafu ukuje ukojolee. Ah, it makes sense. It makes sense kabisa. Yani ume struggle eh? Because mi najua ule mtu ame struggle na amepigana afike hiyo position, atafanya anything kustay in that position. But from where I'm sitting, Harmonize a struggle kustay in that position. In fact, ni kama Harmonize anapigana atoke hiyo position, apiganie hiyo position kabisa. Yani ni kama ameidharau. Nashangaa bro, mbona tu invest? Yani Harmonize mimi unajua, alafu Harmonize kitu unafaa kujua, ume lose mafans wengi sahi vile watu wamekuona yani. Unajua vile kwanza naona tu hapo ni Harmonize anakaa, hata hizo video zako Oga Obinna amepost, unakaa tu umecharara, unakaa alafu sasa kitu mbaya Oga Obinna ungevaa hata miwani. Yani management, mi nasema management kwa msanii ni kitu muhimu sana. Hii ni kitu wasanii tafadhali tutilie manani. Kwa tuna management, watu wanakupangia hizi vitu because hizi ni aibu zote Harmonize angeepuka. Management ya Harmonize ingekuwa inajua Harmonize tunaenda Kenya, lakini hatapata chance ya kuperform sawa. Ange post hivyo, I'll be going to Kenya kuona ndugu yangu Burna Boy, sita perform, hata sitaki. Unajua kuna venye management ingemtengenezea, hata sitaki kuperform, mi nataka tu kukaa kwa audience, I see my brother doing his thing. Unajua, so hii inamaanisha PR team yake na management ingekuwa isha tackle this situation before ikuje aibu. Unajaribu kudanganya, oh vile ulikuwa perform. Unaona, timu yako Harmonize ingekuwa imesha handle hii kitu, imesafisha hii kitu mapema. Lakini sasa angalia vitu zinafanyika, ni vitu za kifedule eh? Umekuja umenyimwa show, yani hakuna kitu mbaya kama vile yani, na imagine because mtu ananiambia alikuanga hapo, na imagine vile yani sasa vile aliambiwa no bro, you can't perform bro. Alafu najua Burna Boy, mimi hushinda nikiwaambia Burna Boy ukishajuana naye wanunua ni mtu mpoa. Hakuweza kuambia Harmonize muziki yake iko chini, na hiyo pia ndo nalaumu Burna Boy. Burna Boy angemwambia tu kweli, bro, look for a good manager. Your music is going down. East Africa sahii haupigi vile ulikuwa unapiga. The only thing Burna Boy angeweza kumwambia ni bro, my mom no said no. My mom already organized this. Ni kama ule kijana Burna Boy amekuwa ule kijana anaambia Harmonize ako na bike mpya, mi siwezi cheza naye, mamangu alinikataza. Mnajua vile hiyo kitu ni painful. Na Harmonize na akili yake, sijui mtu akiwa mfupi anakuwa na akili ndogo pia.
Harmonize na akili yake akaamini ati yeye juu siku kuja sound check. Mmesikia Savara akisema Burna Boy anamwambia I must perform with you guys, I must, I must. Najua I must. Burna Boy anawatambua. Burna Boy anajua hawa waliandika mziki ile ilifanya ikashinda Grammy. These people ni musicians wa ukweli. Because hata ukisikia ile ngoma Burna Boy amefanya na Sauti Sol, African Star, ni ngoma imeandikwa, ngoma unique, ngoma different, haina drums, ni gitaa tu na vocals hatari. When was the last time Harmonize alitupatia project kama hiyo, project international? Kazi tu ni wasichana. Mi kwanza ile siku nilijua Harmonize amekuwa mpumbavu, ni ile siku Harmonize alipost na ni Vera Sidinya, ndo nikajua huu jamaa ni mtu mmoja wa kifedule sana. Unaona, hiyo siku ndo nilijua Harmonize sasa hafai msikitini, hafai kanisani, na hafai hata sijui wapi. Yaani vile naona dogo ameanza kumpost Vera. Yaani imagine a big artist like Harmonize. Mafans wake wote wale vijana wadogo wanamwangalia kama inspiration. Hata Magufuli sahii angekuwa angefurahia. Kazi ni kupost tako. Unaambia watu mambo ya story ya bangi kila saa. We ni msanii ama we ni mvuta bangi? Bob Marley alikuwa anavuta bangi kila saa, lakini vitu alikuwa anaongea ni conscious. Vitu money si important. Si story za bangi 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 bangi. Alikuwa anasema vitu conscious. We story zako zote ni za ganja, ngojeni nivute nikunywe nilipue. Na wanawake. Hiyo spirit ya wanawake Harmonize ukisikia anakataza wasanii wa Kenya, we si ati we ni umetoka Mars. We ni mtu tu wa hii dunia, we ni msanii tu pia, inaweza kakukuta ukifocus sana na wanawake.